Utumwani, kwenye magonjwa, kwenye laana. Lakini sasa yako wapi yale matendo yake? Mbona tunateseka? Mbona kanisani ninaenda ninateseka? Mbona mkesha nahudhuria? Mbona ibada zote za Nabii Mwaji tena nikiwa naomba piga na piga, kata kata, piga hedi na piga, lakini mbona sichomoki? Those are some questions ambazo watu wengi wanajiuliza. Mbona ninapitia kufanya biashara lakini mbona sipati faida? Mbona sipati faida? Toka nilipoingia hapa Dar es Salaam mimi ni kupanga tu, kupanga tu. Hivi kuna mtu hapa sasa hivi anaishi Manzese, mwenye nyumba ameshampa notice, anataka kuhamia pale Kigogo pale, sema ambako maji yanajaga, na usihame Manzese. Sama samani, tuheshimiane, sema amina. Nataka ukitoka Manzese nikupeleke Mbezi Beach katika jina la Yesu. Sema fire. Ona ametupata, endelea.
Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Ila sasa ametuacha. Malaika akamwambieje?
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu,
Akamwambia, nenda kwa uwezo wako huu. Leo hauna mtaji, lakini simama kwa miguu yako. Nenda kwa uwezo wako huo huo, maana unakwenda kwa mfanyabiashara. Leo hauna nyumba, simama kwa uwezo wako huo huo. Leo unakwenda kumiliki kiwanja. Kama kuna mtu mmoja angekuwa anashangilia, pokea baraka zako katika jina la Yesu. Naona uwezo ndani yako, naona uwezo ndani yako, naona uwezo ndani yako. Piga kelele, sema altar for altar. Mama, soma haraka, bado endelea.
ukaokoa Israeli na mkono wa Midiani.
Nenda kaokoe uzao wa tumbo la mamako. Ndugu zako wote utafanana nao kwa sura, kwa mwendo, kwa tabasamu na kwa masikio yenu yamekaa kama mdomo wa sufuria, is okay. Lakini kwa mfuko utawazidi ndugu zako wote katika jina la Yesu Kristo. Ungeshangilia, pokee pesa katika jina la Yesu. Sema fire. Hautalingana na uzao wa tumbo la mamako, maana naongea na Yusufu anayekwenda kuleta wokovu katika nyumba yako. Kama kuna mtu mmoja angeshangilia kwa sauti, pokea kwenda kukomboa uzao wa tumbo la mamako. Kanyaga chini, sema altar for altar. Endelea mama.
Je, si mimi ninayekutuma?
Je, sio mimi nayekutuma?
Akamwambia, E Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Akamwambia, e Bwana, Nitaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase,
Angalia, familia yangu ndio walio maskini. Hii familia ya mzee Yoashi ndio maskini kabisa. Je, umewahi kujiuliza umaskini wenu unatoka wapi? Umewahi kujiuliza umaskini wenu unatoka wapi? Angalia, na kila siku nawakataza, baadhi yenu mko hapa mnalalamika, kaka hatusaidii. Ana hela, alimuoa mwanamke mwenye roho mbaya. Ulikuwa unataka muoe nani? Hakuoe wewe, wakati wewe ni dadake. Huyu aliyemuoa ndio mke wake. Achana na mambo, tatizo lako wewe ni mvivu, hautaki ukombozi, hautaki kuchomoka, umebaki unataka mtegemeaye cha nduguze ufa maskini. Pesa ya dada yako sio pesa yako, tuelewane. Mnanielewa nasema? Ngoja nisogee karibu. Sema fire. Naongea na mtu mmoja hapa. Pesa ya dada yako sio pesa yako. Na kila siku nawafundisha hapo, ndio unakuta mwanaume mwenye ndevu kama mimi amekaa ndani. Oh, dada yetu ameolewa na mwanaume mwenye hela na hawamsaidii mama. Unataka wewe mwanaume na mwanaume mwenzako amsaidie mamako? Wewe ni chizi. Kanyaga sema nakataa roho ya upoyoyo. Sema fire. Yule hajaumbwa amsaidie mamako, wewe ndio umeumbwa umsaidie mamako. Kila siku nawaambia mama analea watoto 10 bila kazi, na wote mnasoma, mnakuwa mpaka mnang'aa, mpaka leo mko mjini, wanaume wanawaona. Ninyi watoto 10 mnashindwa kumlea mama moja, si ni uchizi huo? Usiniangalie. Kanyaga sema nakataa roho ya uchizi. Eti unanifanya sasa uko bize, mama anaendelea kuteseka. Watu wote saba aliwalea bila kazi. Aliwalea anauza maji. Aliwalea ana kama mamangu amenilea, anasokota kamba. Ile kamba ndio maana hata akiniambia, hata kama nataka kukaa hapa Dar es Salaam miaka 100 nitamjengea ni nyumba hapa Dar. Sema amina. I'm telling the truth. Nimeona kwa macho yangu, mimi sijawahi, nimesoma mpaka darasa la 7. Baba yangu hakuwahi Ya kwanza toka mbingu na dunia inavyoonekana navaa viatu duniani. Sema amina. Halafu viatu vyenyewe navaa zile viatu zilikuwa zinaitwa nini? Za plastiki ambazo zikipigwa na jua kama hili. Zile inaitwa utanikoma. Utanikoma saa 6. Nilikoma. Hey. Sema fire. Ukivaa hivi jua likipiga utadhani uko jehanamu. Sema fire.
Jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase,
Jamaa zangu ndio walio maskini
na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
na mimi ndimi niliye mdogo.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe,
Bwana akamwambia, mimi nitakuwa pamoja na wewe,
nawe utawapiga Midiani kama mtu mmoja.
na wewe unakwenda kumpiga Midiani kama mtu mmoja. Kuna adui aliyesimama kuzuia hatima yako, tunakwenda kumpiga kama tunapumua. Sema fire. Kanyaga chini, sema altar for altar.
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako,
Naye akamwambia, ikiwa nimependelewa mbele zako,
basi unionyeshe ishara
naomba unionyeshe ishara. Niangalie vizuri, naomba unionyeshe ishara. Na ishara, Mungu ameniambia nionyeshe ishara siku ya leo ya kwamba nakwenda kubomoa madhabahu zote za kwenu, na bibi yako aliyekufunga, hata kama alikufunga chini ya mgomba na alishakufa, na kwenda kumfufua na kwenda kumuua mara ya pili katika jina la Yesu. Ishara ndiyo hii ya kwamba utatoka hapa siku ya leo, utasikia simu imeingia, utapigiwa simu ya kwamba kuna mtu amepata fursa ya kwenda kufanya biashara. Utatoka hapa utasikia yule mwanaume aliyekuacha ukiwa mjamzito atarudi anatembelea matako. Sijui kuna mtu mmoja ananizuia, adui yako anakuja kukupigia magoti. Pokea kuvunja madhabahu, pokea kujenga madhabahu, pokea kuvunja madhabahu, pokea kujenga madhabahu. Piga kelele, sema altar for altar. Am I talking to somebody? Sema fire. Naona neema juu yako, naona baraka juu yako. Walikulani na mimi nakubariki, walisema utainuka na mimi nakuambia utainuka. Sema fire. Endelea kusoma haraka.
ya kuwa ndiye wewe unayesema nami.
Kwamba wewe ndio unasema nami, nionyeshe ishara.
Tafadhali,
Tafadhali niangalie vizuri, kila mtu nifuatilie vizuri, maana tunaenda kuvunja madhabahu na siku ya kesho tunajenga madhabahu. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaongea kama anatambika. Nani ameanza kutambika? Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunavunja madhabahu, tunajenga madhabahu. Unaenda kuanza na Mungu na biashara yako haitadondoka. Leo hauna mtaji, lakini tunakwenda kujenga madhabahu. Madhabahu yako itakupa mtaji katika jina la Yesu. Am I talking to somebody? Kanyaga chini, sema altar for altar. My prophet, to somebody. Endelea kusoma.
tafadhali usiondoke hapa hata nikujie.
Tafadhali usiondoke hapa. Huyo ni Gideon. Gideon amechoka na mateso ya kwao. Kwetu ndio maskini, ndio wadogo, na tunakusanya ngano ili tuende tukajifiche, maana wa Midian wanakuja. Unafanya biashara tu ambayo haiwezi kapeleka watoto shule. Umekaa kwenye ndoa ambayo huko ni kama uko jehanamu. Na kila siku nawaambia, hata juzi niliwaambia na nitazidi kuwaambia, haukuumbiwa ukae kwenye ndoa yenye mateso. Kama huyu mwanaume alikuwa anajua kupiga au kama alikuwa anajua kutongoza mademu asingekutongoza. Sema amina. Kwa sababu ana mademu wengi pembeni, piga chini, mwache aendelee. Nenda mbele ya safari, Mungu atakupa mume mzuri. Sema amina. Kuliko akuletea ukimwi ufe. Eti unajua alituunganisha Bwana. Nani kakudanganya? Mimi ndio navunjaga ndoa. Sema amina. Hawa watu wanatangulia kama hawataki. Nasema sema amina. Kwa nini ukae? Kwani wewe ndoa zote Mungu ameumba ili watu wafurahie. Wewe unakuaje ndoa unalia kama uko gerezani kila siku? Usiku wenzako wanalala mpaka wanaota wanahesabu pesa. Wewe ndio unalala unaota unadumbukia kwenye shimo. Mambo gani hayo? Kwa sababu ya mahusiano. Eti mwanaume bwana wangu anachelewa kurudi, anachelewa kurudi, simwachie mlango wazi. Sema amen. Alafu ikifika saa 3 unampigia simu unamuuliza, Baba James, unarudi au nifunge mlango? Sema amina. Unaonyesha kabisa huna shida naye. Unaona hawa hawataki, wamekaa kama wanakula makande. Sema amina. Am I talking to somebody? Mambo gani ya kukaa kwenye ndoa kama uko JKT kwenye gwaride? Sema.
Amina. Hapo nimesema mguu pande, mguu pande. Mlikutana Ubungo, achaneni Manzese. Sema amina. Tafuta mwingine Kariakoo, safari mbele kwa mbele. Sema fire. Unaposikia kulia, kushoto, kulia, kushoto, Magufuli babu lao, kushoto. Sema amina. Geukie jirani yako mwambie mahusiano kama akienda kulia, enda kushoto. Sema fire. Using'ang'ane mahusiano yanaenda kulia na wewe unaenda kulia, utaumia. Gideoni akasema subiri hapa. Mgeukie jirani yako mwambie nasubiri hapa hapa. Mgeukie, mgonge bega mwambie nasubiri hapa hapa. Nataka kuona ishara. Sema amen.
Nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako.
Nikatoe zawadi na niweze kuiweka mbele yako.
Akasema, nitangoja hata utakaporudi.
Akasema, nitangoja hata unapokwenda kuleta zawadi yako. Hiyo zawadi inaitwa sadaka. Gideoni anasema nataka kuona ishara ya kwamba naenda kukomboa nyumba ya mamangu. Nataka kuona ishara ya kwamba nakwenda kuwa mfanyabiashara. Nataka kuona ishara ya kwamba nitajenga nyumba, nitaendesha gari. Pamoja ya kwamba leo yangu hakuonyeshi mishale yoyote ya mafanikio, lakini nataka nijiungamanishe na unabii huu kupitia sadaka zangu, maana kupitia sadaka yangu nitaona tu ishara. Leo sina mtaji, lakini sadaka yangu itaniletea mtaji. Sema amina. Sema fire. Look at me. Gideoni akasema kaa hapa niende nikakuletea sadaka. Haya, endelea kusoma haraka.
Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi
Gideoni akaingia ndani, akaandaa sadaka ya mwanambuzi
na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu,
na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akatia nyama katika kikapu,
akautia mchuzi katika nyungu,
akachukua mchuzi akatia katika nyungu, akaleta sadaka kwa malaika.
akamletea hapo nje chini ya magogo.
Yule malaika aliyemwambia Gideoni, wewe ni mfanyabiashara, Gideoni wewe ni shujaa. Na kusema ukweli, ndani ya Gideoni kulikuwa kuna nyota, lakini nyota imezuiliwa. Hapo mbele nitakwambia nyota ya Gideoni ilikuwa imezuiliwa wapi, na wewe leo utatambua nyota yako imezuiliwa wapi. Na tunakwenda kubomoa kile kilichozuia, alafu tunakwenda kujenga kile kitakachoruhusu katika jina la Yesu. Na unaona Bishop Yohana, watu hawataki kushangilia. Tunakwenda kubomoa madhabahu, tunakwenda kujenga madhabahu. Baba ameniambia tunapomaliza mwaka niwajengee madhabahu. Kuna madhabahu ndani ya nyumba ya ukoo wako inayodai damu kila mwisho wa mwaka. Safari hii familia yako haitakufa katika jina la Yesu. Am I talking to somebody? Kuna madhabahu inayoshusha watu sasa hivi, wanajiandaa kushusha biashara za watu, kushusha ndoa za watu, ili wao waweze kusimama. If I be a man of God, watoto wangu watasimama, lakini wao watadondoka. Sema fire. Na kuona unamaliza mwaka salama. Watu waliokaa mbele wataka kusema amina. Na kuona unamaliza mwaka salama. Wengine wote watapata ajali, lakini wewe hutapata ajali. Wengine wote wataingia kwenye jeneza, wewe utaenda kuwazika maadui zako. Sema fire. Kanyaga chini, sema altar for altar. Gideoni akaingia ndani akatengeneza sadaka. Look at me. Haraka haraka akatengeneza sadaka, akachukua ile sadaka akamletea malaika. Sasa ili maombi yako yaweze kupatikana, lazima umjengee Mungu madhabahu, lazima uvunje madhabahu, madhabahu za kale, ujenge madhabahu mpya. Maana kinachokusumbua mpaka leo, hauna madhabahu mpya inayocontrol maisha yako. Wenzako wana activate, wanaimarisha madhabahu zao kila siku kupitia kafara zao. Wao wanatoa madhabahu, sadaka juu ya madhabahu zao saa 6 za usiku. Sisi tunatoa maombi, navunja roho, nakamata, nampeleka, navunja, namkamata. Niliwahi kumkamata Mama Jessica. Mama Jessica alinifukuza ndani ya nyumba, sema amina. Maana anadai hela, alafu nikaenda nikafungua dirisha. Mama Jessica namkamata, namsaulisha, asisaulishe kwanza, namkamata, navunja fire. Mama Jessica aliamka asubuhi akasema, hey, chukua begi lako, haya out. Kwanza hela hauna, halafu unavunja, unanivunja mimi. Sema fire. Chukua begi lako kanirushia nje. Nilikuwa namvunja ndio walokole wengi. Tunavunja roho za mama mwenye nyumba. Asinione, asikuone wakati unaishi kwenye nyumba yake, acha ujinga. Sema amina. Akija hapa asinione, alipite tu. Kwani atakupita siku ngapi? Akikupita leo, kesho asubuhi mtakutana wakati wa kupiga mswaki. Sema fire. Am I talking to somebody? Sema fire. Sema fire. Look at me. Gideoni akasema na.
Iliyokuwa mkononi mwake,
Akaigusa ile nyama na ile mikate,
akagusa nyama na mkate,
moto ukatoka mwambani,
moto ukatoka. Niangalie vizuri, kinacholeta majibu yako juu ya madhabahu na kinacholeta mateso yako juu ya madhabahu, kinacholeta mateso ni kafara zilizotolewa kinyume chako juu ya madhabahu, na kinacholeta majibu ya baraka zako ni sadaka za kinabii za ukombozi zilizotolewa juu ya madhabahu. Gideoni akaenda akaleta sadaka akaweka juu ya madhabahu. Malaika akanyosha fimbo yake, alipoigusa sadaka moto ukatokea. Moto hapo unasikia tunaita fire. Tunapofanya deliverance tunasema hey, na huko hapa kuna moto. Huo moto ni majibu yanayotokana na maombi na sadaka. Bila moto ukimwi hujapona. Ndio maana Biblia inasema Yesu ni moto ulao. Kuna moto inaenda kuteketeza magonjwa yako.
Amen.
Kwa hiyo ule moto ukatokea ukalamba sadaka, alafu ikaweje?
ukaiteketeza ile nyama na mikate.
Ikateketeza kila kitu. Sasa Mungu ameniambia leo kuna moto inaenda kushuka, inaenda kuteketeza kansa.
Amen.
Watu wanashangilia kama naroga. Kuna manyama, kuna moto unashuka, inakwenda kuteketeza ukimwi wako.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akafanya nini?
Gideoni akaona kuwa ni malaika wa Bwana.
Gideoni akaona kwa ni malaika wa Bwana.
Gideoni akasema, ole wangu ee Bwana Mungu,
Gideoni akasema, ole wangu ee Bwana Mungu,
kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso.
kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso.
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe.
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe. Luka mstari wa 24. Twende mstari wa 24.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo.
Niangalie kila mtu, inua mkono wako juu, sema nakwenda kujenga madhabahu.
Nakwenda kujenga madhabahu.
Ongea kwa sauti, sema nakwenda kujenga madhabahu.
Nakwenda kujenga madhabahu.
Sasa nisikilize. Gideoni akaleta sadaka. Hii sadaka kwa lugha nyingine inaitwa ujira wa uganga kwenye kitabu kile cha Samueli. Ujira wa nini? Wa kitabu cha Hesabu 26. Wakachukua ujira wa uganga, sadaka ya hiari ambayo haina maelekezo, akaileta, malaika akaipokea, na malaika akafanya kitu tu, YROCC watoto wa mjini tunaita teaser. Yani teaser ni example, sema amina. Yani tumeonyesha mfano, tumeonyesha kwa mfano. Malaika akamwonyesha teaser, halafu malaika akafanya nini? Akasepa, akaondoka. Alafu Gideoni akasema hii dili ni nzuri, hii ndio issue. Sasa Gideoni akaenda akajenga nini? Akajenga madhabahu. Niangalie vizuri, nakaribia kumaliza. Look at me. Kuna mtu mmoja ameanza kulala.
Haya.
Hivi wewe na nguvu yote natumia hii. Akafanya nini?
Akaita jina lake.
Akajenga madhabahu.
Yes.
Sasa niangalie, Gideoni akajenga madhabahu, na baada ya kujenga madhabahu akaliitia jina la Bwana. Lakini kosa alilofanya kwenye madhabahu yaliyojenga mara ya pili, madhabahu aliyojenga kwa mara ya kwanza, ukiacha ile madhabahu ya kwanza aliyoleta na sadaka ikapokelewa, ile haikuwa ya kwake, ilikuwa ya Mungu, sema amina. Lakini ya kwake aliyojenga ili sasa aweze kuinuka, Gideoni akasahau kutoa sadaka. Piga kelele, sema sadaka.
Sadaka.
Piga kelele, sema sadaka.
Sadaka.
Akaliitia jina la Bwana, lakini akasahau kuweka sadaka juu ya madhabahu ya kwanza aliyojenga. Nenda mstari wa 25 tuone Mungu anataka kumtuma Gideoni aende akabadilishe familia yake, aende akavunje kila madhabahu. Sasa kama wewe leo unakwenda kuvunja kila madhabahu, ndio unaenda kubadilisha familia yako kupitia madhabahu pia. Sema amen.
Amen.
Endelea kusoma.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia,
Usiku ule ule Mungu akamtokea akamwambia,
mtwae ng'ombe wa baba yako,
chukua ng'ombe wa baba yako,
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
ng'ombe wa umri wa ng'ombe wa pili kuzaliwa, mwenye umri wa miaka 7. Ng'ombe wangapi? Ng'ombe wangapi?
Wa pili kuzaliwa.
Wa pili, sio wawili. Ng'ombe wa pili kuzaliwa mwenye umri wa miaka mingapi?
7.
Wewe inaonekana ulikosea sensikimu. Sema amina. Sema fire. Ng'ombe wa pili kuzaliwa mwenye umri wa miaka mingapi? 7. Aenda akafanye nini? Haya, twende.
ukaiangushe madhabahu ya Baali alionao baba yako.
Sasa angalia kule nyuma, Gideoni analia, anasema sisi tu maskini, mimi ndio mdogo, sisi ndio tuko.
Duni, mimi siolewi, mimi sifanyi. Kumbe tatizo lipo kwenye madhabahu ya baba. Piga kelele, sema nakwenda kubomoa madhabahu ya familia.
Nakwenda kubomoa madhabahu ya familia.
Mateso ya kina Gideoni inatoka kwenye madhabahu ambayo baba yake binafsi mzee Yoashi alimiliki, na hiyo madhabahu ndiyo imesababisha mateso, hiyo madhabahu ndiyo imesababisha watu waolewi, hiyo madhabahu ndiyo imesababisha biashara ziendi. Unatafuta mchawi wa Mzaramo wa Dar es Salaam, unamtafuta mkwere wa Chalinze, umemwacha Mluguru mwenzako baba yako. Kumbe baba yako alienda chini ya mlima akafanya matambiko. Lazima tuvunje kwanza hiyo madhabahu ya damu yako. Sema fire. Lazima tuvunje kwanza madhabahu alionayo baba yako. Hiyo ndio imesafirisha, imeleta mateso, imeleta laana. Sasa Mungu anamwambia chukua sadaka, maana kila madhabahu inavunjwa kwa sadaka na kila madhabahu inajengwa kwa sadaka. Narudia, kila madhabahu inavunjwa kwa nini? Piga kelele, sema madhabahu inavunjwa kwa sadaka na madhabahu inajengwa kwa sadaka. Sema fire. Kwa hiyo Gideoni akaambia aende akatoe sadaka ili kwanza aende kuleta ukombozi ndani ya familia yake. Lazima atoe sadaka na avunje madhabahu ya kichawi alionayo babake mzee Yoashi. Sema amen. Kanyaga chini, sema naenda kuvunja madhabahu za familia.
Ili ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu.
Ukishavunja madhabahu lazima ujenge madhabahu. Nenda kavunje madhabahu kwa sadaka, alafu nenda kamjengee Bwana madhabahu, kwa sababu ushindi wako, biashara yako, ndoa yako haitabebwa na ile madhabahu ya kwanza, inakwenda kubebwa na madhabahu mpya. Na uwezo ukawa na madhabahu mpya kabla hujavunja madhabahu ya kale. Gideon akafanya nini?
Juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake.
Rudia juu kidogo.
Ukamjengea Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake. Ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa sadaka ya kuteketezwa.
Amesema atoe ng'ombe wa pili awe nini?
Sadaka ya kuteketezwa.
Itikia kwa sauti, awe nini?
Sadaka ya kuteketezwa.
Ng'ombe wa pili awe nini?
Sadaka ya kuteketezwa.
Sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo Gideoni anavunja madhabahu, Gideoni anajenga madhabahu. Leo tunakwenda kuvunja madhabahu na tunakwenda kujenga madhabahu. Nasema tunakwenda kuvunja madhabahu na tunakwenda kujenga madhabahu. Tunajenga madhabahu ya biashara, tunajenga madhabahu ya kujenga nyumba, tunajenga madhabahu ya kuolewa, tunajenga madhabahu ya kuendesha gari. Piga kelele, sema altar for altar. Sema fire. Am I talking to somebody? Kwa hiyo ili uweze kuanza kwa upya katika maisha yako, lazima uvunje madhabahu na ni lazima ujenge madhabahu. Inua mkono wako juu, sema nipo tayari kujenga madhabahu na nipo tayari kuvunja madhabahu. Sema fire. Am I talking to somebody? Soma Torati 12 ule mstari wa 6 na 7 alafu nimalize. Soma Torati 12. No, Torati 12 anzia mstari wa kwanza. Soma.
Nasoma.
Soma haraka.
Hizi ndizo amri na hukumu.
Hizi ndizo amri na hukumu
mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa
mnazokwenda kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba yako, uweze kumiliki
Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
Siku zote unazoishi juu ya nchi.
Vunjeni kabisa mahali pote.
Punga mkono wako namna hii, sema nipo tayari kuvunja madhabahu.
Nipo tayari kuvunja madhabahu.
Kuna watu wanaongea kama wanaroga, sema nipo tayari kuvunja madhabahu.
Nipo tayari kuvunja madhabahu.
Sema fire. Anasema vunjeni kote. Vunjeni mahali kote. Ni mahali gani hapo?
Walipokuwa wakitumikia miungu yao.
Walipokuwa wanafanyia ibada. Sehemu ambako babu zetu walifanyia ibada. Sehemu ambako adui yako aliyekwenda kuwafunga watoto wako amefanyia ibada. Kama haujaivunja na kama hujajenga madhabahu ambako sasa itabeba familia yako na hatima yako, hakuna chochote kitakachoonekana katika maisha yako. Leo wamekutupia kansa, kesho watakutupia na ukimwi. Leo wamekuzuia kujenga nyumba, kesho watakusababishia ajali.
Sababu hawakutaki. Kanyaga chini, sema navunja madhabahu. Piga kelele, sema navunja madhabahu. Am I talking to somebody? Wanangu, tunakwenda kuvunja madhabahu siku ya leo, na siku ya kesho tutakuwa tunajenga madhabahu. Sema amina. Na nataka niwape bahasha ya kuja kujenga madhabahu. Sema fire. Madhabahu hatujawahi kujenga madhabahu hapa. Mungu ameniambia tunapomaliza mwaka niweze kuwajengea watoto wangu madhabahu inayokwenda kuwavusha mwaka huu na kwenda kuingiza kwenye mwaka wenu wa ushindi na utukufu mkuu katika jina la Yesu. Sema fire. Maana kwa sadaka yako unavunja madhabahu, na kwa sadaka yako unajenga nini? Madhabahu ni biashara yako, madhabahu ni ndoa yako. Kwa hiyo siku ya kesho nitakuwa na ibada maalum ya kumfanyia kila mtu maalum. Nataka kuwaona wafanyabiashara. Nimechoka kuwatabiria kama hapa. Nimeshaongea hapa mpaka nimechoka. Ni neema tu ya Mungu inanipa nguvu ya kuongea. Sema amina. Lakini mnajua taongea mpaka unabii, mpaka deliverance, lakini watu hawabadiliki. Tatizo hatujadili na madhabahu za kichawi zilizokukamata. Hizo madhabahu zinakwenda kukuachia katika jina la Yesu. Sema fire. Endelea kusoma haraka.
Walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki,
Walipokuwa wanatumikia miungu yao juu ya milima mirefu na juu ya milima
juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi,
na chini ya kila mti wenye majani mabichi,
nanyi zivunjeni madhabahu zao,
nanyi zivunjeni madhabahu zao. Sema ambako babu zako na bibi zako walifanyia ibada. Inua mkono wako juu, sema nakwenda kuvunja.
na kwenda kuvunja.
Sema fire.
Fire. Zibomoeni nguzo zao
Bomosheni nguzo zao,
na maashera yao yateketezeni kwa moto,
teketezeni kwa moto madhabahu zao
na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni,
na sanamu za kuchonga kateni.
na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Alafu usiruhusu jina la babu yako kucontrol hatima yako. Na ndio maana tunaingia kwenye ubatizo. Watu ubatizo siku ya Jumatano saa 8 mpaka saa 9 tulikuwa tunapitia majina na kukabidhi kila mtu jukumu la kwenda kufanya tunapoenda kuingia kwenye ubatizo. Sema amina. Wale watu wanaitikia kule kama wanakula kitumbua. Sema amina. Am I talking to somebody? Sema fire. Usiruhusu jina la ukoo wako kucontrol maisha yako. Wewe sio mwana ukoo wako kwa namna hiyo. Wewe sio mwana ukoo wako, wewe sio mwana familia yako kwa namna hiyo. Kwa hiyo damu ya kimaskini, hiyo familia ikuache katika jina la Yesu. Sema fire. Am I talking to somebody? Yes. Anasemaje?
Wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu,
Msifanye ibada za sanamu, ibada za makaburini, ibada za matambiko kwa Bwana Mungu wenu. Kwa sababu gani?
lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Mahali anapochagua Bwana Mungu wenu
katika kabila zenu zote.
katika makabila yenu, Wasukuma, Wahehe, Wachaga, Wapare, Wambamba, si watu gani, Wanyaturu, sijui nini, Wakuria, Wanyakyusa, watu wote, Wangoni, kokote alikochagua katika makabila yenu, Mungu amechagua madhabahu yaweke jina lake. Sema fire. Na ndani ya jina lake kupitia madhabahu hii mnakwenda kuolewa katika jina la Yesu.
Amen.
Tunapokwenda kujenga madhabahu, mnakwenda kuendesha magari katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire.
Fire. Apaweke jina lake,
Amechagua ili apaweke jina lake, maana hapa ndio makao yake.
maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo,
Kuna watu kule wanielewi. Amesema elekezeni nini?
nyuso zetu madhabahuni.
Mwelekeze wapi? Nyosha mkono wako, sema nimeelekeza uso wangu katika madhabahu hii.
Nimeelekeza
Ongea nyuma yangu, sema nimeelekeza uso wangu katika madhabahu hii.
uso.
Anasema tuelekeze nyuso zenu, alafu tufanye nini?
Nawe uende huko.
Nawe uje hapa, maana hapa ndio ukija adui yako anauawa. Hapo ukija ndio tunatoa kansa. Hapo ukija ndio kisukari kinakuachia. Hapo ukija ndio ukimwi unakuachia. Na leo kwa kuwa umekuja hapa, mateso yako yanakuachia katika jina la Yesu. Soma kwa haraka.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa
Njoni hapa, leteni sadaka zenu za ukombozi na dhabihu zenu na zaka zenu
na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu
na sadaka ya kuinuliwa ya mikono na nadhiri zenu
na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari
na sadaka zenu za hiari
na wazaliwa wa kwanza makundi yenu
na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu
ya ng'ombe na ya kondoo, na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu.
ya ng'ombe na ya kondoo. Mkisha kuja na sadaka zenu mkavunja madhabahu, sasa biashara zenu zinakwenda kukua, mtakula faida mbele za Bwana.
Amen.
Ndoa zenu
5:9. Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan-Aramu akambariki.
Akamwambia je?
Mungu akamwambia, Jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako.
Mungu akasemaje? Jina lako ni Yakobo, hautaitwa tena Yakobo, Israeli ndio litakuwa nini jina lako? Kwa sababu gani?
Akamuita jina lake Israeli.
Akaitwa jina lake Israeli. Baada ya Yakobo kujenga madhabahu, nisikilize vizuri napomaliza. Yakobo akajenga madhabahu, ikabidi Mungu ambadilishie jina. Sema amina.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema jina langu linakwenda kubadilishwa.
Jina langu linakwenda.
Ongea kwa sauti, sema biashara yangu inakwenda kubadilishwa.
Biashara yangu inakwenda kubadilishwa.
Ongea kwa sauti, sema ndoa yangu inabadilishwa.
Ndoa yangu inabadilishwa.
Am I talking to somebody?
Yes, Papa.
Naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Mungu akambadilishia jina. Endelea kusoma.
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke.
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, Uzidi ukaongezeke. Watoto wangu tunakwenda kuongezeka katika jina la Yesu.
Amen.
Ungeshangilia sasa, upokee roho ya kuongezeka katika jina la Yesu.
Amen.
Watoto wangu mkaongezeke kwenye biashara katika jina la Yesu.
Amen.
Watoto wangu mkaongezeke kwenye ndoa katika jina la Yesu.
Amen.
Baada ya kujenga madhabahu, watoto wa Gathering of Eagles tunakwenda kuongezeka.
Amen.
Pokea kuongezeka katika jina la Yesu.
I receive.
Pokea kuongezeka.
I receive.
Inua mkono wako juu, sema nipo tayari kuongezeka.
Nipo tayari kuongezeka.
Ongea kwa sauti, sema nipo tayari kuongezeka.
Nipo tayari kuongezeka.
Am I talking to somebody?
Yes, Papa.
Na Mungu akamwambia Yakobo, kwa kuwa umeshindana na malaika, umeshindana na Mungu na wanadamu na ukawashinda, kwa maana hiyo kuanzia leo unakwenda kuongezeka.
Amen.
Wewe umewashinda, unakwenda kuwashinda wanadamu wote.
Amen.
Hakuna mwanadamu atakayesimama mbele yako kuanzia leo katika jina la Yesu.
Amen.
Tunakwenda kuvunja madhabahu siku ya kujenga madhabahu siku ya kesho. Leo tunavunja madhabahu, sema amen.